Kwingineko, mapema hii leo viongozi wa NASA Raila Odinga na mwenzake Stephen Kalonzo Musyoka walizungumza na wenyeji wa Meru mjini na kuwataka kujiunga na muungano wa NASA. Wamesema Jubilee imeshindwa kuyatimiza mahitaji ya Wakenya.
Na leo nimekuja kuwaambia wale watu ambao hawaoni mbele. Haya. Haya. Ala.
Katika harakati za kutafuta uungwaji mkono, muungano wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ulipasua mawimbi katika kaunti ya Meru inayodhaniwa kuwa miongoni mwa ngome kuu za Jubilee nchini Kenya. Walizuru maeneo bunge ya Buuri, Imenti Kaskazini, Tigania Mashariki na Igembe Kaskazini.
Hii nchi Kiraitu inataka tena urudi katika ile msimamo wako wa kutakia harakati na kugeuza taifa la Kenya.
Na wakatafuta habari ambazo walijua zingewaongoa wenyeji ambao wengi wao wanathamini zao la miraa.
Wao walisema wanatoa shilingi bilioni 1 ati kucushion the miraa farmers. Hiyo bilioni 1 wamliona? Mliona hiyo bilioni 1 inaonekana ati akaunda task force. Hiyo task force imetoa ripoti yake? Haijatoa na haitatoa mpaka jamaa waende nyumbani.
Ukiona mahali Kalonzo anafika alafu anakubali kupigwa tear gas, ndugu wa Meru, nataka mjue Kenya imeharibika. Na sasa tumewaleteeni ujumbe mmoja kwamba dunia nzima imegeuka. Ni wakati wa mabadiliko sasa hivi.
Tunahama. Mnahama.
Meru ni mojawapo ya sehemu ambazo zinawapiga kura wengi nchini na kila muungano wa kisiasa unataka kujinasibisha nalo. Ikumbukwe kuwa eneo la Meru limemuunga mkono Uhuru Kenyatta kwa siku nyingi, lakini sasa kuna chembechembe za uasi kwa baadhi ya wenyeji ambao wameonyesha dalili za kufanya kazi na vyama vya upinzani. Paul Nabiswa, KTN Leo.